Natamani nifike pale. Kiss of
Jamaa huyu muda mrefu sana vipi?
Karibu mume wangu.
Asante, vipi?
Poa. Wewe na kazi.
Asante. Sogea basi hapo mimi nikae. Mbona mlabana? Panda kule ukalale kwanza. Wewe vipi wewe? Unafikiri muda wote hapa tunawaza mambo mengine. Tunawaza tuna focus na akili na kupoteza wakati kazini. Tulia. Na ulale kabisa, na usiniite kabisa.
Lakini mume wangu, sasa unavyorudi nyumbani nikikugusa unakuwa mkali, na nikikumisi wewe unimisi. Sasa nini maana ya ndoa?
Mtoto unakaa unawaza mapenzi tu. Pesa itakupeleka wapi?
Kwa hiyo mume wangu, swala la maisha na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Yaani ni sawasawa unachanganya maji na mafuta.
Ha? Kwa hiyo wanawake wengine mivurugu yani. Unawaza mapenzi. Mapenzi bila pesa utajisikia kuna hamu ya mapenzi? Au madamu kwamba unajisikia tu kufanya mapenzi unataka mtu kutoka kazini mapenzi. Au ufikirie kwamba tutapata vipi maisha yetu, au unapenda maisha unayoishi?
Hivyo mume wangu, ni maneno gani hayo ya kuniambia? Mi nimevurugwa? Mi sijavurugwa, ila ni vile tu nakumisi. Mbona siku hizi umebadilika sana? Una shida gani? Kama kuna tatizo si uniambie. Basi sawa, tufanye penzi lako, mimi ndo linanivuruga.
Kwani mimi sijui majukumu yangu? Naelewa, ila sasa hivi kuna mambo nimezidiwa ndani ya akili yangu. Mtu anapokuelekeza kwamba amevuruga, basi kaa tulia, msikilize.
Wadogo zangu nimewaita, kuna jambo moja nataka niwaambie.
Una akili wewe. Wenzako anatuongelesha hapo, wewe unabinua mdomo maana yake nini?
Kuna kielele wewe. Ya mdomo umeliona nikibinua.
Jamani, nimewaiteni kistaarabu. Sasa mbona mmeanza kuzozana? Eh? Nimewaiteni hapa tuongee na mazungumzo na nyie. Naona mnaanza kuzozana. Tuacheni hiyo, nisikilizeni mimi. Hasa wewe Loveness, ukiambiwa na dada yako hutaki kumsikiza unakuwa jeuri sana. Kwa nini?
Kwa hiyo dada, umeniita uniseme au nikusikilize?
Acheni mizozo. Nimewaiteni jambo hili moja. Sasa hivi kila mmoja hapa ameshakuwa.
Haya dada, tunakusikiliza. Sisi tushakuwa wakubwa. Haya, endelea.
Tunakusikiliza dada yangu, tuamshe.
Sikilizeni wadogo zangu. Kama kuwalea nishawalea sana. Tokea yani chekechea mpaka mmemaliza shule. Lakini humu humu ndani mnaanza kuniletea dharau. Kwa hiyo nimeamua ustaarabu huu mmoja. Kila mtu aanze kujitegemea hivyo, full stop.
Wewe. Kwa hii nyumba yetu ya ulisi, tuondoke sisi tunajitegemea wapi? Utatoka wewe na tuache sisi.
Hivi dada, nilichokisikia kweli au hivi mimi nikajitegemea na umri wangu? Ya Mungu, sio hata unafikiria nini wakati mwingine. Bora hata dada ashakuwa. Sasa mimi naenda wapi jamani? Hapo ashakuwa mtu mzima jamani, anajielewa.
We koma wewe. Kwa hiyo mimi ndo nitoke humu ndani.
Nyie nisikilizeni. Huo ndo uamuzi wangu niloupanga. Kwa hiyo hamna mtu yoyote anaweza kutoa uamuzi niloamua.
Ndugu yangu, kwa hilo sawa. Ondoka wewe, si tubaki.
Hivi na wewe baada tukae tumbembeleze hapa.
Yaani unamwandafia ndugu yako. Eti tumbembeleze kwa nyumba yake. Hii nyumba yake, kwa nyumba yenyewe ya ulisi. Atoke yeye, si tubaki.
Sikiliza niwaambie, kama miaka yote mlikuwa mnakula nyumba ya ulisi, itakuwa sawa. Lakini kama mlikuwa mnakula hela yangu ya kuchuma mimi mwenyewe, mtaondoka katika hii nyumba. Sitaki mizozo.
Kwani una shida gani wewe?
Jamani, mambo gani? Yaani si kuna wakati sijui anakuaje.
Dada yako anazeeka vibaya huyu.
Umemwona eh?
Sikilizeni nikwambieni, zozaneni, bishaneni, lakini jambo langu hili ni moja, nishamaliza. Kapangeni vitu vyenu msepe.
Hatuondoki. Hatuondoki. Utaondoka mwenyewe.
Mtajijua mkondobwe, mtajijua.
Umesahau? Umesahau ulichokifanya?
Kipi?
Umesahau?
Kipi?
Sasa subiri nitamwambia siri yako na shemeji. Naona umejisahau sana. Endelea kurefusha mdomo.
Acha umbea wewe.
Umbea, endelea kuongea.
Yo.
Kwenda zako kupeleka kiuno chako huko.
Yaani mume wangu sijui amekumbwa na nini. Maana hata siku zote hakuwa hivi. Sijui ni kitu gani, mimi sijui ni kazi ama ni nini. Sasa nataka haja zangu mimi nikamwambie nani? Ee Mungu, naomba unisaidie.
Unajua mke wangu,
Abe mume wangu.
kuna jambo moja nataka kuzungumza na wewe kuhusu familia yetu hapa nyumbani.
Jambo gani tena hilo mume wangu? Lakini mwanangu Kitezo, mbona umekaa kinyonge? Njoo amea kwanza hapa. Njoo hapa ukae karibu na baba. Kaa hapa mwanangu. Unaona? Kaa hapa hapa. Ehe, mume wangu. Ulikuwa unahitaji kuzungumza kuhusu familia yetu. Kuhusu mtoto wetu Kitezo au kuna mengine mume wangu?
Sio kuhusu Kitezo, ni kuhusu yule mgeni ulioniambia, mtoto wa mjomba wako. Amefikia wapi mpaka sasa?
Yaani hapa mume wangu kanipigia simu. Kaniambia anakaribia kufika Mbezi. Kwa hiyo hapa nitaka nimwandalie maji ya kuoga ili kusudi akija afike anaoga. Maana si unajua tena watu wa Bukoba akitoka huko wanakujaga wachafu, miguu haieleweki. Yaani hapa kesho yani nitakuwa na udobe wa kutosha mume wangu, maana itabidi nimfulie nongo zote nizitoe. Maana na imani huko anapokuja lazima awe mchafu. Si unajua tena watu wa Bukoba walivyokuwa hawajielewi, uchafu, kuoga kwa mtihani.
Ah, mama Kitezo, acha kuongea maneno mabaya. Unajua wanaume hatuko kama wanawake. Wanaume za kata siku mbili tatu tusioge, lakini usitaki kusema hivyo, ndio shemeji yangu anakuja na mimi akija nitampiga pambo utamsahau.
Baba Kitezo mume wangu, mimi ndo shangazi yake. Yule mtoto namjua vizuri fika toka bado udogo, akiwa bado mtoto alikuwa hapendi kuoga. Yaani alikuwa hataki kuoga, sijui nikwambieje yule mtoto. Kwa hiyo namjua fika mchafu, yaani kwa vyovyote vile atakapofika hapa, yaani ni lazima awe haeleweki. Mimi namjua mume wangu baba Kitezo.
Naam mama.
Wewe naye ushaanza Kitezo. Unaendaje kucheza nje na kati unajua kabisa kuna kaka yako mgeni anakuja hapa eh? Kaka yako yuko njiani anakuja, alafu unataka uende ukateze. Kitezo, nitakupiga kerebu moja wewe.
Ah, mama Kitezo, unafanya nini mtoto? Mtoto sikakuomba akacheza na wenzake nje. Mwache mtoto akacheze kidogo akapunga upepo, maji mshaongea naye na mshaelewa kwamba kuna wageni wanakuja. Mwache kakae asubiri wageni nje hapo.
Baba Kitezo, wewe huyu Kitezo humjui. Mimi ndo nashinda naye hapa. Yaani anacheza mtoto huyu, usimuone hivi huyu akianza kuzurura, basi ni anazurura naita mtaa mzima. Yaani mtaa mzima Kitezo yeye ndo ana kila siku kwa haonekani. Ni Kitezo tu, Kitezo muda wote, Kitezo, Kitezo. Yaani mimi kaa chizi uko barabarani.
Ni anazurura sana huyu Kitezo, baba Kitezo bwana, acha kumtetea bwana. Akikuona wewe upo hapa ndo anajituliza. Ukishatoa mguu tu hapa Kitezo umuoni. Yaani unaona vumbi tu hapa nakwambia. Kwa mimi nakusingizia. Kwa hiyo unanifanya nionekane mimi mbea kwa babako, si ndio? Kitezo. Kitezo nakwambia. Siku nitaukata mdomo wako nakwambia. Yaani kwanza mmeshaniharibia mudi yangu. Yaani wewe Kitezo yaani kusema kwa babako kama mimi nakusingizia. Jamani, kweli mwanangu? Yaani mimi kwa kweli afadhali kwanza mgeni aishafika na hisi ndo huyo. Ala mwanangu. Ah, nakuja kufuata sasa hivi. Baba Kitezo mume wangu, naona mgeni aishafika. Acha nikamfuate. Ah, Kitezo, nyanyuka uende ukachote maji haraka iwezekanavyo, sawa? Haya.
Kitezo ukimuona ni mdogo, akili nyingi kichwani bala, kifupi ni mahiri huyu Kitezo.
Hii, yani hapa nishachanganyikiwa. Sielewi sasa. Yaani shangazi nimempigia muda mrefu simuoni, na hapo nitakuwa nishapishana naye. Huku nilikuja kulikuwa hakuna majumba, sasa hivi kuna majumba, magari kila sehemu, ni barabara. Jamani. Sasa sijui ni huku, sijui ni huku. Ish. Ish. Nao wengine wanakuwaga wezi, wanaweza kaniibia. Yo, shangazi.
Wewe ulikuwa wapi jamani?
Yo, shangazi ushakuwa mweupe mpaka nimekusahau shangazi.
Wewe nawe.
Yo, shangazi.
Umekuwa.
Shangazi huku mnakula nini mpaka mnakuwa weupe?
Tunakula maubwabwa, joto, si unajua tena maji mengi.
Shangazi. Shangazi. Yo. Shangazi mimi nimeshangaa ule. Yaani okuyabaliye motoka nimekutana na magari mengi sana. Nimekuja huku nimeona mapikipiki mpaka nikahisi naibiwa shangazi.
Wala huwezi kuibiwa.
Yaani shangazi, huko nilikotoka nimeona magari marefu hivi. Nikasema haya ndo matreni kabisa. Shangazi, na mimi nikikaa huku nitakuwa mweupe kama wewe. Sinawezekana. Na mimi nataka niwe mweupe, sitaki tena hingo. Sitaki kabisa.
Yaani wewe mwanangu na wewe acha ushamba. Ngozi kama hizi wanawake ndo wanatakiwa wawe nazo, sio wanaume.
Shangazi.
Mbona unanizalilisha mwanangu?
Umependeza.
Wewe ushamba wa kijijini uache huko huko, hapa tumekuja mjini. Alafu yale magari uliyoyaona sio treni, ni magari. Nakwambia utaona paka utachanganyikiwa. Umesikia? Hebu lete kwanza nikupokee hilo begi.
Shangazi. Yaani shangazi, wandoko na banale mirwe. Yaani nimechoka hatari.
Usijali mwanangu.
Alafu Dar es Salaam ni mbali.
Sio umekuja.
Safari raha yake ni kufika, kufika uendako. Safari, safari lini nitafika? Na mimi feel ninachosikia. Oh no. Ni lini shauku yangu itatimia? Maana nimechoka.
Hivi bwana, hebu tulia basi. Sogea huko. Kwani mbona tuelewani? Si nikwambia niache bwana. Uone kama joto yangu karibu. Nielewe basi. Subiri basi kama.
Basi ndo kumbe Dar es Salaam kumbe.
Karibu nyumbani tumefika. Unapeleka wapi hizo ndala?
Natamani nifike pale,